Ya Tiamo Baby hapa ndani ya BIN K TV nikiwa na msanii pendwa sana ambaye napenda kumleta hapa mbele yenu ambaye anaitwa Feko Amadan, ambaye alikuwa anataka kumhoji maswali machache kuhusu swala la mziki alipoanzia na mziki wake mpaka sasa hivi uko vipi na unaendeleaje yani.
Kama kaa mzima kabisa.
Mzima. Inakuaje?
Mwenyezi Mungu anasikia na afya yangu.
Mimi nimefurahi leo kukuona hapa ndani ya BIN K yetu. Ama unasemaje?
Fresh tu ni raha tu, unajua tena ndio TV zetu hizi, ndio TV kubwa hapa kambini hizi.
Ya, mimi ningependa kuuliza maswali machache sana ya kizushi. Ya, unauchukuliaje sasa hivi mziki wako, soko la mziki wako sasa hivi unalionaje?
Yana namshukuru Mungu kwa sababu soko la muziki wangu linazidi kutanuka muda ni muda, yani kadri muda unavyoenda ndio soko linazidi kutanuka vile vile. Kwa nilivyokuwa chini sasa hivi nipo juu kabisa, muziki unazidi kupasua mawimbi.
Kwa sasa hivi una ngoma ngapi vile?
Na ngoma kibao tu, na ngoma kibao sasa nikahesabu ni nyingi tu, kwa nikianza kuhesabu hii hapa naweza kufika hata kesho.
Ya, ngoma yako na wasanii wengine ulioshirikiana nao, kwa mfano kama ngoma zako sasa hivi unazo ngoma ngapi?
Sasa hivi nipo kwenye, nimetoka hapo kwenye location na Follow Bugatti kwa yaani na ngoma nyingi za kushirikishana, za kushirikishwa. Kwa hii ya leo ndio niko na Follow Bugatti. Ndio tumetoka kushoot sasa hivi hapa hivi.
Ya, okay, ningependa nikuulize vipi. Kwanza kimfano ukimuita Follow katika ngoma yako, uga una yani kama mfano unamlipa shilingi ngapi yani tuseme vile?
Ya unajua msanii kupiga na mtu collab ni connection, unaweza yani inawezekana ukaimba naye bure, kuna uwezekano ukaimba naye kwenye hela nini, kwa hiyo ni inbox. Ya kwa hiyo ni siri, ni bure au ni hela. Kwa hiyo ni hela shingapi? Sasa nikaongea hapa kwenye TV, siwezi nikaongea.
Ya, nimekubali sana. Ni siri ya nini ya inbox? Ya, kwa hiyo tutegemee hii ngoma mnatoka kuimba hapa au kushuti hapa tuseme. Ina matarajio kutoka mwezi wa ngapi au mwaka huu au mwakani tena tusubirie?
Hii ngoma ni mwaka huu hivi 2022 huu mwaka hivi. Suni suni hapa vitu kinatoka kwenye channel yangu kule Feko Amadan kule mtapata vitu.
Unaweza ukatupa kionjo kidogo kuhusu ngoma yako yani?
Ya naweza nikakupa kitu.
Hem, tuonyeshe kidogo basi.
Ya. Inena watabakoshi obe o watelo shipo toyo monai bichoba SM. Mwenzako nilikupenda kipindi ningali mdogo, tena nkafanya chini juu minijue kwenu. Mapenzi juhudi tena yana changamoto, hapo kinachobaki nchenjigia tuniache utoto. Mapenzi
Okay, nadhani nimesikia. Napenda kuuliza kiswali kidogo. Hiyo nyimbo kuna mtu unamwimbia au mbona kwa maana vile?
ya nyimbo ipo kote kote, kwa hiyo tunaimba mapenzi, tunaimba vitu vya ulevi, tunaimba niko tunagusa kila mtu.
Ya, okay. Afu kwanza hivi kuna jambo nataka niulize kuhusiana na tarehe 24. Wewe unajua kuna jambo gani kwanza linatokea hapo?
Ya tarehe 24 najua tarehe 25 tu ni Christmas, kwa hiyo vitu vya tarehe 24 ni kila watu na vyao. Kwa hiyo mimi si waga sifuatilii mambo ya watu sana, waga mimi nafuatilia mambo yangu, kila mtu ana project zake. Kwa hiyo watu tarehe 24 sijui kama kuna jambo lao, yani sijui kama kuna jambo gani kwa tarehe 24. Mimi najua tarehe 25 Christmas, tarehe 1 mwaka mpya.
Wewe ni upo kwenye timu ya True Music.
Mimi sipo kwenye True Music.
Timu gani kwanza wanakuja?
Yaani mimi ni Feko Amadan, yani mimi ni mimi hivi unavyoona hapa.
Yaani tuseme uko bieka, yani uko peke yako yani.
Ya Diamond, Mario, Feko Amadan, ya Visimba, P-Boy ndo watu kama sisi.
Unyama sana mwamba. Alafu unajua nini kuna ngoma fulani hivi nataka nikuulize kama ushaisikia na wewe kuhusiana na ngoma ya Follow hii mpya ambayo inatoka tarehe 24. Wewe hiyo ngoma unaifahamu au ushasikia chochote kuhusu hiyo ngoma?
Sijasikia chochote kile na sifuatilii kwa sababu wale niseme kama ni ndugu zangu, lakini kuna kwenye mambo ya kazi sifuatilii, kila mtu ana kazi zake. Kwa hiyo mimi nafuata kazi zangu, niko busy na kazi zangu, kuna wenyewe wako busy na kazi. Siwezi nikafuatilia ngoma zao. Inaona kama ngoma zao naziona mtandaoni. Kuzifuatilia kwao kama wanarekodi vipi mimi sijui. Kwa hiyo nafuatilia tu mtandaoni zinafika nazifuatilia. Kwa hiyo mambo kusema kwamba eti nijue kama ni ngoma gani au inahusiana na nini ni vitu vingine.